أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema za uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa muda huu kwa lengo adhim la kukumbushana na kudarisishana na kufunuana nafsi zetu juu ya yale ambayo yamekuja kwenye kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiridhie kikao chetu hichi na atupe radhi zake na malipo makubwa yawe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tukiwa bado tunaendelea na kupitia sura zetu za nyuma tulizozisoma, wiki iliyopita tulisimama katika suratu Al-Humaza, wailun likulli humazatil lumaza, ambapo tulianzia katika suratu Al-Kafirun. Tulizipitia sura sita hizo kuanzia suratu Al-Kafirun mpaka suratu Al-Humaza. Tukasema kwamba tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa katika suratu Al-Kafirun ile njia tuliyoiomba kule, ihdina siratal mustaqim, ambayo ni dini ya Uislamu. Akatuambia kwamba sisi tuna dini yetu, muongozo wetu, njia yetu, na makafiri ambao wamo katika lile kundi la wale wanaotia wasiwasi tulioambiwa tujikinge nao, wao pia wana muongozo wao. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika suratu Al-Kauthar kwamba akatufungulia mengi katika neema ambazo hatuwezi kuzihesabu. Analolitaka yeye kutoka kwetu, fasalli lirabbika wanhar. Maisha yetu tuyafungamanishe na pande mbili hizi, pande moja baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amri ya fasalli, na pande ya pili baina yetu na waja wenzetu katika amri ya wanhar, kuchinja. Kwamba kheri zote hizo alizotufungulia Allah tumshukuru yeye kwa kumtekelezea anayoyataka yeye, na kheri hizo tulizofunguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tushirikiane na wenzetu ambao tunaishi nao katika hii jamii. Akatoa mfano katika Suratul Maun kwa wale ambao wanakadhibisha hii dini au mwongozo ulioletwa, kwa kututaka sisi tuangalie, araita alladhi yukadhibu biddin, vipi wanakadhibisha dini, wanakadhibisha mwongozo ambao waliuomba watu wakaletewa. Fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Huu ni upande wao na upande wa waja wenzao, wanawanyanyasa mayatima wala hawahimizi kulisha maskini. Ni vitu ambavyo vya chini kabisa ambavyo mtu yoyote anaweza kuvitekeleza, si lazima ikakunjuliwa kheri ya mali ambayo watu wengi wameweka akili zao huko. Lakini upande wa pili pia, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, baina yao na Mola wao, sala zao hazionyeshi athari katika vitendo vyao, wanaiacha. Basi hao ndio mfano wa mtu ambaye anakadhibisha muongozo. Muongozo umekuja kwamba tuya balance maisha yetu baina pande mbili. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta jingine kuhusu Makuraish ambao nao ni mfano mwingine wa watu ambao wao walikuwa katika neema mbili.
Katika neema ya amani na katika neema ya kuwa wameaminishwa na njaa, hawana njaa. Sio kwa sababu ya wingi wao wala sio kwa sababu ya nguvu zao za kikabila, la, kwa sababu moja tu, wao waliamua kuitumikia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutumikia kwao kule kukawapa sharafu ya wao ya kwamba hawaguswi na watu wa aina yoyote. Juu ya kuwa enzi hizo vita vilikuwa vimechachamaa na vimepamba moto, lakini Makureish hawakuwa na hofu ya kuja kupigwa vita, bali wakawa wanafanya safari zao za kibiashara kama kawaida. Kwa hiyo hofu ikaondoka na chakula wakawa wanapata, nao wakapewa amri hiyo, falyabudu rabb hadha albait, na wamwabudu basi Mola aliwafanya waishi katika neema hizo mbili. Kisha tukaingia katika Suratul Fil kuonyesha nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao watakuwa wameikataa ile mihimili ile ya iman na ihsan na Islam na neema zote wakazikadhibisha, wakajiona wao ndio wao, kama alivyokuwa akijiona Abraha na jeshi lake la tembo Fil. Yeye akataka watu wanaoabudu kule waabudu kwenye kanisa lake, akataka kutumia nguvu zake, lakini nguvu zake hazikufua dafu mbele ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tumeambiwa tumtegemee kule, qul huwallahu ahad Allahu as-samad. Allah akawafanya nini? Akawaondosha katika ulimwengu, akawashusha thamani, wakawa kama majani ambayo yametafunwa na kutemwa. Tukasema kwamba kutafunwa kule na kutemwa ni taabiri ya kuelezea kuwa uduni wa thamani yao, kwamba hata yule mnyama ambaye anakula majani, chakula kile au jani lile pia haliendani na yeye, atalila alafu atalitema kwa sababu hana raghba nalo. Wametolewa thamani. Kwa sababu gani? Walitaka kujivesha nguvu ya kushindana na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasimamia katika Suratul Humaza ambayo imeelezea wale watu katika tulioambiwa tujikinge nao, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, qul a'udhu birabbin nas malikin nas, wote hao ambao wametajwa katika sura mbili, wailun likulli humazatin lumaza, ni watu ambao wana tabia ya kuvunja mahusiano ya watu, kuchafua picha za watu kwa kufanya kwao lamzun na hamz. Lamz na hamz ni kusengenya na kutaja watu kwa ubaya, kwa kutia fitna na vingine. Hamz kwa siri siri, lamzun kwa dhahiri. Hawa watu wamepewa onyo kwamba wao wanahisi kwamba huu ulimwengu kazi yao wao ni kukusanya tu mali, na tukasema kwamba mali ni kitu chochote ambacho kina manufaa na mwanadamu, si mali pesa tu, mali za elimu, mali watoto, mali nyumba, mali gari, kila kitu. Jamaa malan wa addada, kwa imani kwamba hivi atakavyovikusanya yeye vitamtosha na vitaweza kumwendesha maisha yake. Kwa hiyo anaona kheri akamchafulie mtu kwa kumtilia fitna ili yeye apate, au amchafue mtu fulani ili atengeneze sura yake kwa lengo la kujilimbikizia. Hao wamepewa onyo kali na wakaambiwa kwamba wataingizwa katika hutama. Hutama ni jina la moto ambao sifa yake ni kuvunja vunja, kama alivyokuwa akivunja vunja mambo ya watu huku, na yeye pia atavunja vunja. Leo insha Allah taala tunaendelea kuanzia Suratul Asr. Allah akasema, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Kaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuapia wakati. Wal asr, baada ya fasiri wametafsiri kwamba ni wakati wala asiri. Wengine wakasema al asr ni sala ya alasiri iliyoapiwa, lakini wengi wa fasiri wamesema ni upana wa wakati. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia wakati wote, la asiri ya dhuhuri, wakati mzima Allah subhanahu wa ta'ala kauapia, na kwa sababu wakati huo ndio kitu ambacho mwanadamu kinampa thamani. Wakati akiutumia vizuri atavuna alichokipanda, na akiutumia vibaya pia atavuna alichokipanda. Na wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha au katutaka, katuelekeza tuwahi kabla haujatupita kwenye mambo matano yale. Moja, shababaka kabla haramiki, ujana wako kabla uzee wako, na jingine hayataka kabla mautiki, uhai wako kabla ya mauti yako. Kwa hiyo wakati Allah kauapia kwa sababu ni muhimu kwa wanadamu kwenye kugeuza mambo, kuendeleza mambo, kubadilisha mambo Lazima wakati upatikane. Kisha habari iliyokuja, jawabu alqasam, jawabu la kiapo, innal insana la fi khusrin, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara. Alafu neno khusr limekuja nakira bila ya alif na lam, sio fil khusri, fi khusrin, katika hasara. Kuja kwake bila alif na lam ni kuzidi kutanua duara la aina za hizo hasara. Inaweza ikawa ni hasara ya mali, hasara ya umri, hasara ya watoto, hasara ya kuitakidi imani, hasara ya yoyote, kwa sharti kwamba ikiwa jambo hilo analolifanya mwanadamu ambalo ndani yake kapata hasara halijapambwa na vitu vinne vinavyotajwa katika aya inayofuata, innal insana la fi khusr. Uhalisia kwamba mwanadamu anaishi ndani ya hasara, sio hasara ya mali. Anaweza kuwa mtu ana mali mingi, lakini imani haipo katika moyo wake. Kukosekana imani ni hasara kwake, hiyo ni moja ya hasara. Inaweza kuwa mtu kapewa watoto lakini hakuwasimamia vile ambavyo inatakiwa, akapitisha juhudi, Allah subhanahu wa ta'ala akamtilia tawfik, inawezekana akapata hasara na nyingine. Kwa hiyo khusr imekuja bila alif na lam kutanua duara la aina za hasara, isifahamike kwamba ni hasara ya mali tu au hasara labda hakupewa mtoto tu au kakosa kitu fulani. La, inaweza kuwa ana zaidi ya aina moja ya hasara. Anaweza kuwa mtu si Muislamu, hasara, alafu ujana wake anautumia vibaya, hasara. Na mambo mengine, uhai wake anauingiza katika mambo ambayo huenda yakamdhuru, hasara. Ana hasara zaidi ya moja. Innal insana la fi khusrin, lakini imekuja baadaye istithna, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Kwenye duara hilo la hasara atatoka yule ambaye atavichukua hivi vitu vinne. Kwanza iman, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Na imani siku zote tunaikariri ni kile kilichokaa katika moyo kisha kikathibitishwa na vitendo. Anaamini Mungu mmoja, basi anamwabudu, anaitakidi itikadi zote ambazo zinaendana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwamini Mtume, basi anafuata yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaamini kitabu, yani imani isiyo imani ya kutamka tu mdomoni. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Imani peke yake haitoshi. Waamilu salihat, na wakafanya mema. Waamilu salihat, na wakafanya mema kwa aina tofauti tofauti. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr. La tatu, atawasi bilhaq. Atawasi bilhaqi maana yake kuhusiana katika kheri, anahusia katika kheri, fil khairi kullihi i'tiqadan wa amalan, katika kuitakidi na kutenda. Kila lenye kheri wanaonyeshana njia. Kwa mfano, ikiwa mtu kasoma kalijua kama hili baya, ana imani, anatenda mema, lakini anamuona mwenzake anakwenda sipo, alafu hamvuti, hamfikishii, itakuwa ya tatu hii tawasi bilhaq, hakuitekeleza. Kutoitekeleza kwake atakuwa na jukumu, kwa sababu kajua alafu hakufikisha, hakumwambia mwenzake, kamwachia aingie katika hasara. Kuingia kwake yule kwenye hasara, na yeye kachangia kuingia kwake kwenye hasara, kwa sababu hakufikisha, kamuona huyu anatumbukia, lakini hakumfikishia. Kwa hiyo inawezekana yeye akaingia katika aina hiyo ya hasara, kwamba na yeye kapata hasara kwa sababu kamwacha mwenzake anaangamia. Atawasi bilhaq, na ya mwisho watawasi bisabr, kuhusiana kusubiri. Na subra hii kuna aina nyingi, kuna aina tatu za subra. Kuna asabru ala taa, kusubiri katika kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, inataka subra. Unaambiwa uende Makka kule ukahiji, zahma kama ile, utekeleze nguzo ya hija. Unafinywa, unafinyangwa, unakwenda masafa marefu bila usafiri, fujo, tabu, yale waliokwenda hija wanajua, yanahitaji subra. Uwezo ukasema mimi bwana, badala ya kwenda kule bwana, mimi bora natoa hija kiasi gani? Milioni 10, basi milioni 10 bwana, nendeni. Kama unao uwezo wa kwenda unakwenda. Asabr ala taa. Tunatoka majumbani mwetu tunakuja kusali alfajiri, mvua, baridi, tunakuja tunasali.
Joto tunafanya, tunatekeleza, tunafunga. Asabr ala taa ya kwanza, kusubiri kwenye kutekeleza taa. Ya pili, asabru anil maasiya, kusubiri kutokana na maasiya. Nafsi inakuvuta inakupeleka fanya, lakini huendi, unasubiri. Mia chukua mabunda hayo shaletewa, moja tu ukivuta hapo hamna tena anayekujua, fanya. Lakini nafsi inakwambia hiyo sio haki yako, utapata ile kwa haki yako, peleka amana ya watu. Unasubiri anil maasiya, kule kutofanya maasi ambayo nafsi yako inakuvuta na kupeleka kule, kafanya hivi, kajaribu hivi, fanya hivi, lakini unasubiri yale mambo, unasema mie siwezi kufanya hivi. Alafu kuna sabra ala albala, kusubiri juu ya mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, ibtilaat, mitihani aina tofauti tofauti. Unapewa mtihani wa siha, unapewa mtihani wowote wa aina yoyote ya mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usubiri mtihani ule uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupimwa, utaweza kusubiri? Umuombe Allah akuthibitishe uweze kusubiri. Kwa hiyo hawa wanne, al-iman vitu vinne, al-amalu salih, at-tawasi bil haqq ambayo ni kuhusiana kwenye kheri zote, kwenye kuanzia kuitakidi mpaka kufanya vitendo, na ya mwisho at-tawasi bis sabr. Watakaoyafanya haya manne, hao watatoka katika grupu lililoambiwa limepata hasara. Kwa hiyo hawa watakaotekeleza watatoka katika grupu la hasara, na automatic atakayetekeleza haya manake anaufuata ule mwongozo aliouomba kule, ihdina sirata almustaqim, kwa sababu dini yenyewe ndio imetuamrisha kwanza tuwe na imani, pili tutekeleze, tufanye mema, tatu tuhusiane kusubiri, kuhusiana kusubiri na kuhusiana kwa haki ni ule upande wa baina mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Iman na amal salih ni baina yake wewe mwanadamu na Mola wake. Pande zote mbili zinaendelea bado. Kwa upande wa Allah anafanya, ana iman na anafanya mema, imani yake anaitafsiri kwa vitendo. Alafu kwa upande wake na waja wenzake wanahusiana kwa haki, tukimuona anaingia kwenye uovu anamvuta usiingie, na anahusiana kusubiri, hahusiani kufanya mengine ambayo labda yatakuwa anakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Suratul Asr imekuja kwa mafunzo hayo kwamba watu wote wakienda kinyume, wakiwa sifa hizo nne hazipo, basi wajue wanaishi ndani ya hasara. Kwa hiyo mtu anaweza akajihisi kapata mengi katika huu ulimwengu, lakini ana hasara, akakosa imani, si mu'min. Hasara kwake inaweza kuwa ni mu'min, anasema anamwamini Allah, lakini vitendo vyake vinaonyesha kinyume na imani yake, kapata hasara. Mu'min anafanya vyema, lakini wenzake hawaingizi katika ule wema, na yeye pia atakuwa na hasara kwa sababu ya kushiriki katika lile jambo, hakutekeleza wajibu wake wa kufikisha, baligh, hajafikisha. Kwa hiyo naye kapata hasara ya aina hiyo. Na ikiwa hakusubiri pia atajiingiza katika hasara, kwa sababu pengine huenda akakufuru kwa kutokusubiri kwake, huenda akaingia katika maasi kwa kutokusubiri kwake, huenda katika imani yake kidogo ikatetemeka kidogo kwa kutokusubiri kwake. Kwa hiyo huenda ikampelekea kuingia katika aina miongoni mwa aina nyingi za hasara ambayo mwanadamu anaishi ndani yake. Kwa hiyo yote asiyotaka kuishi katika hasara manne: iman, amal salih, tawasi bil haqq wa tawasi bis sabr. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala katusimamishia hoja katika suratu At-Takathur, Alhakum At-Takathur, kwamba yote haya tunakuleteni tangu huko, kwamba kuna imani, kuna Uislamu, kuna ihsan, hichi fanye, hichi usifanye. Juu ya yote hayo, nyie wanadamu sisi, focus yenu yote na majukumu yenu na zile himma zenu zote zitaelekea kwenye upande. Upande gani huo? Alhakum At-Takathur. Alhakum At-Takathur, aya imekuja katika sigha ya madhi, ya kilichopita madhi, kwamba vimekuhadaeni, vimekushughulisheni kukusanya vingi. At-takathur Ni kupata vingi vingi, sawa kwenye aina yoyote kama elimu, watoto, mali, vitu. Atakathur yani ni kulimbikiza, kupata vingi. Alhakum, huku kutafuta vingi, kujikusanyia. Alhakum, kumekupumbazeni, kumekushughulisheni. Imekuja kwa sigha ya madhi. Kuja kwa sigha ya madhi ni kutilia mkazo kitendo cha mudhari, kwamba yote nilokuleteni yatakushughulisheni, itakushughulisheni au inakushughulisheni kutafuta vingi. Alhakum takathur imekuja kwa sigha ya madhi, lakini maana yake mudhari, kwamba yanakushughulisheni kutafuta vingi, sio kwamba imekushughulisheni, kwamba ilikushughulisheni sasa hivi. Alhakum ni kutilia mkazo kwamba uhakika yatakushughulisheni huku kutafuta vingi, atakathur. Kwa hiyo yote tulokuleteni haya, fasalli lirabbika wanhar, inna atainaka alkauthar, falyabudu rabba hadha albait, mambo mengine yote tuliyosoma mwanzo, idha jaa nasrullahi wal fath fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, yote haya hamtoyapa kipaumbele, badala yake kipaumbele mtakipa atakathur, kujikusanyia. Kama vile anatuambia kwamba huu muongozo wote nilokuleteni nyie mtauweka kwenye nyuma ya mgongo au mtauweka pembeni, na badala yake mtashughulika na kutafuta vitu mujilimbikizie vingi vingi. Hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir, mpaka muyazuru makaburi. Hatta lintihai alghaya, kumalizika kikomo, kwamba huku kutafuta vingi huku hamtoacha mpaka pointi ya mwisho, zurtumul maqabir, pale mtakapoyazuru makaburi. Imetumiwa zurtumul maqabir, sio kwa maana ya kwenda ukaangalia kaburi zurtu ama Allah arehemu, sio ziara hiyo. Ziara iliyokusudiwa kufika wewe ukaingizwa mule kaburini, kama vile ambavyo yale maisha utakayoishi kaburini ni mujarrad transit, umepita transit pale kama ziara pale kaburini, sio mwisho wako, kwamba usidhanie kwamba kushakuingizwa kwenye kaburi pale ndo basi hofia shakwisha. Ile ni transit. Hatta zurtumul maqabir, mtashughulishwa, mtu atashughulika mpaka siku atakayolizuru kaburi kwa kuingizwa, kwa kuzikwa. Hatta zurtumul maqabir. Na imekuja hivyo hivyo kwa madhi, kwa kutilia mkazo kwamba lazima mtaingia tu, hiyo la mahala, hamna kukimbilia, ruka upae, inshallah ufike miaka 200, lakini mwisho uta ziara hiyo unayo, tiketi ipo, utakwenda tu. Kutumia neno ziara zurtum ni kuonyesha kwamba maisha ya kaburi ni maisha ya kupita tu. Itakwenda miaka itakayopita 2000, 5000, elfu ngapi, wallahu aalam, anayejua yeye, kila mmoja kwa makadirio yake atakayoishi, lakini yale sio maisha ya mwisho, ile ni ziara tu, unapita transit. Kwa hiyo sifahamike kwamba zurtumul maqabir, kwamba mtu anakwenda labda Kwerekwe pale au kwenye makaburi, akifika pale manake ndo basi takathur. Tunakwenda kuzika siku zote, tunafiliwa, tunazika watu wetu, lakini tukirudi shughuli ziko pale pale zinaendelea. Huzuni siku tatu nne, wiki, wiki mbili, mwezi, mwaka, shughuli zinaendelea. Kauli ya Allah haisemi uongo, hatta zurtumul maqabir. Yote uliopewa maelekezo haya itakuwa hayana kipaumbele, kitakushughulisheni atakathur. Naambiwa ukisikia adhana hayya ala salat, wache tena tukasali. Lakini tukiangalia jamii zetu sasa hivi, mtu hafungi duka, ntawahi ntawahi ntawahi, anaendelea kuhudumia jamaa, inapita mpaka wakati mwingine anaghafilika, wakati umetoka, sijasali alasiri, adhana magharibi hiyo. Nini kimemshughulisha? Atakathur, yale makazi na nini na kutafuta na kuhangaika. Kwa hiyo hii ni challenge imekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na habari kwamba nyinyi mmeniomba huu mwongozo nishakuleteni, Lakini bwana kitakupelekeni mbio kutafuta mpaka mtu aingie kwenye kaburi. Akisha kuingia kwenye kaburi tena hapo basi hana tena wakati mwingine, ndio ushamaliza. Aya tatu, kalla. Kalla ni zajr. Zajr yani kugomba, sivyo hivyo kushughulika kwenu na kupa mgongo maelekezo haya na kuelekea kwenye takathur tu, sivyo. Kalla, aliyokuleteni hizi neema hizo ambazo tunaziendea mbio, ndio huyo huyo alituambia tukamwabudu. Huyo huyo anayetuita hayya ala salah hayya ala falah, ndio huyo huyo yule tunayesimama mbele yake tukasali tukasema Allahu akbar, lile tunalolikimbilia lile kwenye sala mpaka tusali haraka haraka lisije likatupita, liko katika mikono yake. Akiamua kwamba usilipate, hata kama utasali kama mota utoke Allahu akbar Allahu akbar alafu kwenda, halipo tena, kwa sababu mwenyewe ndo wewe ndo msali hapo, ndo mwenyewe akiamua ulipate utalipata tu, hata inshallah usali masaa mawili litakuwepo tu, lakini hata usali nusu dakika raka nne, kama mwenyewe kaamua hulipati, hulipati. Sasa mnafanya kalla, sio sivyo. Tabia maumbile ya kibinadamu yako hivyo kwamba tunapenda kujitia katika pirika hizo, lakini sivyo. Tunaambiwa kalla saufa taalamun, mtajua kwamba hivi sivyo. Mtajua kwamba kule mlikuwa mkiupoteza wakati ambao tumeuapia katika sura iliyopita wal asr. Mtajua kwamba yale tuliyoyatenda ilikuwa si namna ambayo ule muongozo wetu tuliouomba umetuongoza. Saufa taalamun, mtajua. Na saufa inatoa muda kidogo, utapita wakati mtajua. Utakwenda ukishakugonga ukafika katika wakati utakao kujuza, utajua tu ama kweli kule mie nimepoteza muda wangu mwingi, nimekosea pakubwa. Saufa taalamun. Thumma kalla saufa taalamun. Ukiangalia kama zimejikariri, kalla saufa taalamun, thumma kalla saufa taalamun. Tafsiri mbili tofauti, au ni aya mbili zinazozungumza mambo mawili tofauti. Saufa taalamun, wafasiri wanasema pale mtakapoingia katika kaburi pale, zurtumul maqabir, pale taalamun, mtajua ya kwanza hiyo, hatua ya kwanza. Thumma hii litarahi ambayo inakuja baadaye kwa litartib, ushaingia katika kaburi, kisha baada ya kumaliza ziara hiyo ya kaburi kuna ile utakalosubiri huko sasa, saufa taalamun, mtajua. Kuna mawili, kalla saufa taalamun ya kwanza ndani ya makaburi, thumma kalla saufa taalamun ya pili baada ya kufufuliwa kutoka kwenye makaburi. Anasema mtu akiingizwa kwenye kaburi pale anaonyeshwa baadhi, bana we unapaona pale pale panakusubiri, unakikumbuka hichi, anaonyeshwa pale baadhi ya mambo tele aliyoyafanya katika huu ulimwengu. Adhabu yake inakuwa kwa namna hiyo, kwamba anakuwa katika kaburi hali ya kuwa yuko na hofu na fadhaa, vile vitisho vile pale tunaposubiriwa mie ni kama mtu ambaye kaonyeshwa sehemu, bwana utakwenda pale, unapoona pale, psychological anaathirika. Kwa hiyo ile adhabu ya kaburi ile ni kule kuonyeshwa kwamba bwana wewe mafikio yako yale pale, moto ule nakusubiri ikiwa muovu ulidhulumu wewe, basi bwana miba ile pale nakusubiri. Ulikula mali za watu za mayatima, basi moto ule utaula. Saufa taalamun ya kwanza hiyo. Thumma kalla saufa taalamun, kisha baada ya kufufuliwa ndo mtajua sasa ule uhalisia kwamba yale mambo kule tulikuwa tukiambiwa ya kweli. Kwa hiyo ya kwanza ni kaburini, ya pili baada ya kufufuliwa. Thumma kalla saufa taalamun. Kalla imejirejea tena, lau taalamuna ilma alyaqin. Kalla pia imejirejea tena kwa ajili ya kukataza, kwa sababu unakataza nini? Wapo watu wanaokataa ya kusema kwamba hakuna kuadhibiwa kaburini wala hakuna kufufuliwa.
Wapo watu wanaitakidi hivyo, ukishakumaliza kufa hapa basi na kaburini huko ushamalizana na kila unaoza unamalizika, basi mambo yako yamekwisha, wala hamna tena kufufuliwa wala nini wala nini. Kwa hiyo kalla hii inajumuisha makatazo yote kuanzia kule alhakumut takathur na yule ambaye atapinga kama saufa taalamun, yote hayo kalla hii inawajumuisha. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, lau mungelijua elimu ya yaqini. Na elimu ya yaqini ni kule kwa inakusudiwa ile imani iliyokuwa katika moyo kwa yaqini, anaamini yaqinan kwamba hili jambo lipo lipo, hili ni kosa kosa, hili hapa, hii ni kheri kheri. Ilma alyaqin, lau taalamuna ilma alyaqin. Lau siku zote inataka jawabu la shart. Lau ingelikuwa hivi ungepata hivi, lau ungekuja ungewahi. Nataka jawabu hapa, halikuwekwa jawabu. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, sivyo hivyo mnavyofanya, mnavyoidhania, mnavyotakidi, sivyo. Lau mungelijua elimu ya yaqini, kwa maana kwamba lau mngelikuwa na yaqini ndani ya imani zenu, ndani ya moyo wenu au nyoyo zenu, jawabu lake halikutajwa. Mngefanya nini? Tafasiri hapo ameogelea. Mngelijua kwamba kwa imani ya yaqini kwamba anazotoa Allah, riziki anatoa Allah, yote kashagadiria yeye, nikifanya mie riziki yangu hainipotei, nisipofanya kama imeandikiwa mie itanifika, nikifanya kama sijaandikiwa mie nitaipata. Mungejua yote haya, msingedhulumu, msingeua, msingefanya mliofanya. Kwa hiyo lau taalamuna ilma al-yaqin, halikutajwa jawabu hapo maksudi, ili kuingiza kila mmoja kwa aina ya lile kosa ambalo labda analifanya. Lau ungelijua kwamba riziki anatoa Allah, usingedhulumu watu ukachukua riziki za watu. Lau ungelijua kwamba umri uko katika mikono ya Allah, ungefanya zaidi ibada ukafanya hivi na hivi. Lau ungelijua kwa yakini, kwa ukaitakidi. Kwa hiyo lau taalamuna ilma al-yaqin, lau ungelikuwa mna imani ya saa ya yaqin, basi yote hayo msingeyafanya, isingekuwa alhakumut takathur, isingekushughulisheni, kwa sababu mnajua yaqin kwamba bwana, riziki yangu ikija hamna kuizuia, napitisha juhudi nafanya, lakini hamna atakayezuia riziki yangu. Nikiikosa basi hiyo hata ingelikuwa vipi, sio yangu, haikuwa yangu. Kwa hiyo hakuna tena mambo ya kuendeana kwa babu, sijui mambo ya kufanya nini, ya kufanya, hamna. Lakini alhakumut takathur watu wanafanya, anataka yeye apate, anamzikia mtu, anafanya hivi, anafanya vipi, kwa sababu alhakumut takathur. Lau taalamuna ilma alyaqin, alafu jawabu la sharti halikutajwa kwa makusudio hayo, kwa maana kila mmoja ajitathmini kwa nafsi yake. Lau ungekuwa na imani ya yaqini usingefanya hayo unayoyafanya, kama yako 6, 20, 50, yote hayo usingeyafanya. Nadhani imefahamika. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, na imetajwa ilma alyaqin kwa sababu akiwa na yaqini mtu kwamba hili linakuja linakuja, tayari huyo akashakuwa na elimu nalo. Kiambiwa bwana kifo kipo kipo, wewe ushajijua kama unakufa siku gani ndo hujui, wakati gani hujui, utakufa vipi hujui, lakini kufa utakufa. Kwa hiyo hana ujinga wa kusema kwamba mie bwana kifo hakiwi, huo utakuwa ni ujinga. Ujinga huo hana, anayo elimu ya yaqin. Kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, hiyo jawabu lake halikutajwa litakutokezea nini, kwa makusudio hayo kwamba kila mmoja ajitathmini kwa nafsi yake. Usingeyafanya hayo yafanya, ungekuwa na yaqini usingeiba, ungekuwa na yaqini usingeua, ungekuwa na yaqini usingefanya hivi, usingefanya hivi, usingefanya hivi. Kwa makusudi halikutajwa jawabu la sharti ya lau. Kisha habari nyingine, latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin, mtauona latarawunna aljahim, kwa hakika bila shaka yoyote mtauona moto wa jahim. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona huo huo kwa jicho la yaqini, la uhalisia. Hizi zinafungamana na zile kalla saufa taalamun thumma kalla saufa taalamun. Latarawunna aljahim, Kalla sawfa ta'lamun thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma kalla sawfa ta'lamun. Mtauona moto pale mtakapokuwa makaburini kwa wale waovu. Mungu asijalie tuwa katika hao. Huapa na huapa na huu na huu na hizi, mtauona pale, mtaonyeshwa ile. Alafu ukifufuliwa huko, kama ndo nasibu yake mtu moto, atauona aina al-yaqin. Aina al-yaqin ni hili jicho hili la kweli kweli, hii chupa unaishika sasa, aina al-yaqin. Huu moto kule ulikuwa unauona tu hivi. Sasa hivi si ipo michezo inaonyeshwa, watu wanafanya Photoshop, wanafanya sijui nini, moto unawaka, unauona tu kwenye TV. Upo unawaka kama vile moto ile unauona, sio aina al-yaqin. Aina al-yaqin pale ambapo ule wewe moto huapa, wewe huapa, unauona, unauhisi, ile ndo aina al-yaqin. Sasa huko watauona. Shaufika huko, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kisha huko ukifika utaulizwa kuhusu an-na'im, sio neema. An-na'im. Naim ni bahari ya neema. Si tumeambiwa inna atainaka al-kauthar, tumekupeni mengi, neema nyingi haziwezi kuhesabika. Sasa huko latusalunna, na hiyo pia halikimbiliki hilo, bila shaka utaulizwa anin naim, kuhusu neema nyingi ulizoneemeshwa. Shekhe wetu ulikujalia ukaishi miaka 90, umri huo, hayo umeufanyia nini umri wako? Utajibu. Tulikufungulia shekhe, tukakupa elimu ukaitwa profesa shekh. Aha, tuelezee ulifanya vipi? Mie ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Tulikufungulia wewe ukawa mashallah, watu wanakuja kwako kutaka ushauri na nini, uliwashauri vipi? Neema ani naim. Tulikupa watoto, ulifanya vipi? Tulikupa mali, hizi mali mabiashara tukakufungulia, ulifanya vipi? Yote hayo tumewekewa maelekezo yake katika kitabu hichi cha Qur'an. Watoto tuwafanye vipi, wake tufanye vipi, mali ziwe vipi, elimu iwe vipi, yote tumewekewa. Sasa ukifika huko utaulizwa. Akifika huko naim, ambazo hizi zilizomlewesha alhakum, kwa sababu alikuwa akienda mbio akitafuta pesa, kapewa, kakunjuliwa. Haya, ulifanya vipi? Alikuwa akienda mbio anatafuta grade za juu za masomo, sijui anataka nini degree, sijui nini, sijui nini, PhD, professor, kafunguliwa akapata. Haya, ulifanya vipi? La tusalunna yawma idhin anin naim, tutaulizwa kila mmoja kwa mujibu wa neema zake alizo. Naim nyingi, kwa hizi kwa nyingi maana yake na maswali hapo mengi, kila neema ina swala lake. Tulikupa jicho, ulilitumiaje? Uliangalia vile tuliokataza usiangalie? Ulilifumba kama tulivyokuelekeza ulifumbe, na mengine. Latusalunna yawmaidhin anin naim. Sasa hii ni habari kutoka kwa Allah kwamba hizi naim, hizi neema zilizotuneemesha zitatushughulisha mwanadamu tabia yake, ikiwa kwamba hatusimama katika zile amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr, zitawashughulisha. Zikishakuwashughulisha atajua baadaye, akisha kuzuru kaburi, limetumiwa ziara, kwa unaingia utatoka kama ulivyoingizwa. Alafu huko mbele utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala nini umekifanya. Hiyo suratu At-Takathur. Baadaye tukaingia suratu Al-Qari'a. Al-Qari'a, naam. Naam. Wanadamu wote kama ilivyokuwa wal asr waliozungumzwa wanadamu wote isipokuwa wale ambao watakuwa katika na sifa nne, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ukiwa na sifa hizo utatoka katika hasara, na ukitoka katika hasara manake huingii katika hii alhakum, kwa sababu uko katika iman, umethibiti katika iman. Neema zote utakazoletewa utakazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala utazitumia kwa mujibu wa maelekezo aliyokuelekeza yeye. Kakukunjulia, umepewa elimu, elimu ambayo ifikishe. Ukiifikisha Ushatoka kwenye hasara. Kakukunjulia, kakupa neema mfano ya mali, pesa, umepewa maelekezo utoe sadaka, utoe zaka, ukatekeleza, ushatoka katika hasara. Isifahamike kwamba labda Allah katuzuia tusifanye biashara, tusitafute elimu. Katuzuia isitughururi, ikawa yale ya muhimu tunayapa mgongo, alafu tunashughulikia neema zile tu. Sasa katuletea habari kwamba hizi neema tulizoletea hizi naim zitatushughulisha, lakini kutushughulisha kwetu tutajisahau, lakini baadaye tutajua. Tukishafika makaburini na huko tukifufuliwa tutajua. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anamhusu hii sura, isipokuwa kwamba atakuwa kajipamba na zile sifa nne katika suratu Al-Asr. Ana imani yake, anasubiri, anahusia kwa haki, kisha anatenda mema. Huyu atatoka katika hasara. Moja katika hasara ni huku kushughulishwa na kutafuta vingi. Nafikiri umenifahamu Sheikh.
Asili kuna watu imewavua, lakini hii haikupungua mtu.
Naam?
Hii alhakum haikupungua mtu yote, asili kuna baadhi imepungua hawa hawa, lakini haionekani kwamba hii.
Ndio zinafungamana, lakini Al-Asr anasema Sheikh imewavua baadhi ya watu, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Lakini automatic mwenye sifa hizi huku hatoingia kwenye hasara ya kuwa yeye kashughulishwa na ulimwengu, kwa sababu imani yake anayo. Kisikia Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah, anafunga, anaelekea kwenye kumwabudu nini. Mali zake anazichuma kwa halali, hachumi kwa haramu. Lakini yule ambaye hana imani anataka ile takathur tu ajilimbikizie, riba ataingiza humo, mali ya mayatima ataingiza humo. Lakini mtu akiwa na imani yake atafanya biashara zake kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu. Riba usile, fanya biashara lakini riba usile, cha haramu usikichukue. Kwa hiyo kama akasimama katika misingi ya haki ile ya imani, hatoingia katika kughururiwa na kutaka vingi mpaka kadhulumu wengine na wengine na mifano mingine. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatumia uslubu wa takhwif au tarhib, kuhofisha mtu. Mara ya kwanza ukimpa nasaha alafu akafanya tena, hata mtoto wako nyumbani kafanya kosa, unamuonya usifanye hivyo, karejea tena, nimekwambia usifanye hivyo, karejea tena, nitakupiga. Onyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala tayari katuletea mihimili yetu ile mitatu, iman, Islam na ihsan, na katupa maelekezo ya kuishi mwanadamu baina yake na Allah na baina yake na waja wenzake, akatutajia hizi sifa zetu, ama watu watakuwa na nini. Katuhofisha kwa suratul Qari'a, hofu kidogo, aingizwe hofu kidogo, akae katika mstari. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Alqari'a ni qar'un, ni kugonga kitu kikatoa sauti. Sawani ukigonga hii meza ikatoa sauti, ukigonga mlango ikatoa sauti, ukigonga chuma, bati, yote vinaitwa qar'un. Sasa qar'un ni ile sauti ambayo inatokana na kugongwa kitu. Alqari'a inaitwa alqari'a, sauti ambayo itayotoka baada ya kugongwa kwa mshindo mkubwa. Malqari'a siku zote tunaitafsiri kwamba suala malqari'a ni kitu gani qari'a, lakini sio suala ambalo nataka jawabu. Malqari'a kwa takrir, ikhbar kwamba hakuna atakayejua maana na uhalisia wa hiyo sauti itakavyogongwa. Je, itagongwa chuma, majabali, mabati, au itapigwa kama vile mbiu ya mgambo sijui hivi pepe pepe hakuna atakayejua namna gani sauti hiyo ya kugongwa itakuwa. Inagongwa nini na nini? Inagongwa ardhi na kitu kingine, au kinagongwa malqari'a, hakuna atakayejua. Wama adraka malqari'a, ndio hiyo hiyo kwa kutilia mkazo. Kisha hakutuelezea tena hiyo qari'a, akatuelezea siku ambayo itatokezea hiyo qari'a, yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush, siku ambayo watu watakuwa kalfarashi almabthuth. Alfarash ni aina ya kama vipepeo au wa mfano wake. Mabthuth, mabthuth vilivyotawanywa, bathahu kavitawanya.
Sasa wewe chukua mfano vikaratasi hivyo vikate kate, alafu virushe hivi hewani, kila mmoja kinakwenda upande wake, atakayekwenda kulia, atakayekwenda kushoto, atakayeanguka kwenye maji, itakayoanguka kwenye moto, itakavyokuwa. Yakunu nasu kalfarashi almabthuth, watu watakuwa kama mfano wa vipepeo vilivyopeperushwa, mabthuth, kwa maana kila mmoja atakuwa katika upande wake, sio kwamba labda watu watarushwa. Ni kinaya ya kuonyesha kila mmoja anaelekea katika upande wake, anaangukia kwake, kila mmoja nafsi nafsi. Wapo watakao kwenda kulia, watakao kwenda kushoto, wapo watakao kalfarashi almabthuth. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na majabali yatakuwa kama sufi zilizochambuliwa chambuliwa. Sasa tasawar jabali ukubwa wake na ugumu wake ule, yanakuwa kama sufi zilizochambuliwa chambuliwa hivi majabali. Au itakuwa hakuna jabali, kama sufi zilizotawanywa tu, kutokana na alqari'a, huo hiyo sauti ya kugongwa, hicho kitakachogongwa. Sasa fa amma man thaqulat mawazinu, baada ya kutokea yote hayo, watu kuchawanyika, sijui majabali kutawanywa na sauti hiyo kutoka, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi yule ambaye atakuwa mizani yake nzito kwa wema. Kusema mizani nzito maanake mema yake ni mengi. Fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi huyo atakuwa katika maisha hayo, maisha yenyewe atakuwa kuwa nayo yameridhia huyu mtu kuyaishi. Wengine wakasema radhiya kwa maana ya mardhia, fi 'ishatin mardhia, katika maisha ambayo yeye mwenyewe amearidhia, amba atapewa pale kama ni pepo na yale anayostahiki mwenyewe akaridhia. Wengine wanasema radhia, hayo maisha yenyewe yameridhia kwamba huyu ananistahiki mimi, fi ishatin radhiya, lakini kwa shart thaqulat mawazinu, mizani yake ya mema iwe nzito, mema yake mingi. Na tukisema mizani hapa hatukusudii kwamba kuna mizani iko hivi na hivi, la, bali ile takwimu ambayo atapewa mwanadamu, kama vile mtu kasahihishiwa mtihani ikawa right zake nyingi kuliko rongi, ndio mizani iliyokusudiwa. Hakuna mizani kwamba imekaa hivi na hivi, huku mema ametiwa yakajaa na huku a. Amma man thaqulat mawazinuhu, kama vile umefanya mtihani alafu ukalinganisha baina ya right na wrong, zipi nyingi, ikawa right nyingi, thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya, huyu atakuwa katika maisha ambayo yeye aliingizwa katika maisha ameridhia. Wengine wafasiri wanasema hayo maisha yenyewe yanayoridhia kwamba mimi huyu ananistahiki. Na upande wa pili, wa amma man khaffat mawazinu, yule ambaye atakuwa sasa mizani yake nyepesi ya wema, marongi mengi, makosa mengi, fa ummuhu hawiya. Kama mtakuwa mnakumbuka wale walioipata hii tafsiri, imetumika neno ummun. Umm ni mama, ummun ni mama, lakini hapa haitafsiri kwamba mama yake ni hawiya, shimo. Imekusudiwa kwamba kimbilio lake, kama vile ambavyo mama ni kimbilio la mtoto, mtoto atapata mahitaji yake, kwa sababu yule mtoto anakuwa hana tena pa kukimbilia zaidi ya mamake. Akilia kutaka kunyonya anamkimbilia mamake, akiwa na njaa, sijui akitaka hichi kamkimbilia. Kwa hiyo mama kama ni kimbilio ambalo kitakidhi haja zake, na yeye huyu atataka akidhiwe haja zake kwamba aokolewe, lakini atakayemkidhia haja zake ni hawiya, shimo la moto, kwa maana kwamba hana pa kukimbilia. Kwa hivyo kuna watu wa aina mbili hawa. Wapo ambao mizani yao itakuwa nzito kwa wema, kwa maana kwamba mema yao ni mingi, na wapo ambao mizani yao itakuwa nyepesi, kwa maana kwamba maovu yao ni mengi kuliko mema yao. Yule ambaye atakuwa mizani yake nzito kwa sababu ya mema yake, Basi huyu atakuwa fi ishatin radhiya, katika isha, yani ni system ya maisha, lifestyle wanasema, ya ambayo atairidhia yeye mwenyewe au yale maisha yenyewe yataridhia kwamba huyu mtu ananistahiki mia, anastahiki kuishi katika maisha haya, kwa sharti kwamba mema yake yawe mengi. Wa pili, ikiwa mema yake ni machache, maovu yake ni mengi, ambaye huyu khaffat mawazinu, yamepungua mema yake, fa ummuhu hawiya. Neno ummun ni mama, lakini hapa litafsiriwa kwamba basi mama yake ni shimo la moto. Kama vile mama alivyokuwa ni kimbilio la mtoto, ambaye mtoto anahisi kwamba mahitaji yangu yote nitayapata kwa mama. Nikiwa na njaa namfuata mama, nikitaka kukoga namfuata mama, nikitaka kulala namfuata mama. Mama ndiye ambaye anakidhi haja zote za mtoto. Na huyu aliyefanya uovu huyu, na yeye atakuwa na haja kama hizo alizokuwa nazo, mfano wa haja ambazo alikuwa nazo mtoto. Atataka apate chakula, atataka apate maji, atataka apate kivuli, atataka asiingie katika moto, atataka apate mazuri kama yale mtoto alikuwa anataka kwa mama yake. Atayapata wapi? Huyu mama yake kimbilio lake ambapo ataweza kuyapata haya, hawiya. Hawiya ni shimo refu ambalo halina kina, ina kina kirefu ambalo halina mwisho. Fa ummuhu hawiya, kimbilio lake atakapotaka ni hili shimo refu la moto. Kwa tafsiri nyingine kwamba hatakuwa na pengine pa kupata neema hizo ambazo labda duniani alipewa akazikataa. Atakuwa ni tofauti na yule ambaye atapata pepo ambayo kuna mito ndani yake, anakunywa maji, anakula vyakula anavyovitaka, anakula matunda anayoyataka. Yeye atayahitaji haya, atayapata wapi? Na aende akayatafute kwa mama ambaye ni shimo la moto, ende akadai huko motoni, aingie huko alafu akadai nataka maji, atapewa maji, nataka kula, atapewa kula. Lakini yote akatafutia katika hawiya, shimo la moto ambalo lina kina kisichopimika. Fa ummuhu hawiya. Kwa hiyo imetumika taabiri hiyo, maelezo hayo kwamba ikiwa mizani yake ni hafifu hafifu, maovu yake ni mengi, haja zake anayoyataka aende akazitafute katika moto, shimo la moto, huko atapata haja zake. Akitaka maji atapewa, akitaka chakula atapewa, wako huko watu watamsimamia mambo yake. Wama adraka ma hiya narun hamia. Ilo hawiya, ma adraka ma hiya, kwa tafsiri ile kwamba hakuna anayejua ilo hawiya liko namna gani, liko vipi, urefu wake, upana wake, nani yumo, nini kitamkuta. Wama adraka ma hiya narun hamia, moto. Tena moto huo narun, moto. Na tukisema moto inajulikana automatic kama moto unaunguza bila shaka. Moto una joto, utaka ukuu, utaka uwe ni moto wa seredani, ukiwa ni moto wa gesi, ukiwa moto wa petroli, una sifa hiyo ya kuunguza tu, unakuwa moto. Lakini hapa haikutosheleza narun alafu hamia, juu ya kuwa unaunguza ule moto asili yake, maumbile yake, alafu sifa iliongezwa kwamba hamia, umoto unaunguza, unaobabua, wenye joto kali. Sasa moto alafu muongezewa na sifa nyingine juu yake hamia, kwa yule ambaye atakuwa mawazinuhu khaffat, mambo yake ya mema yamepungua, maovu yake yakawa mengi. Kwa nini mema yamepungua? Kwa sababu alhahu takathur, kashughulishwa na kule kukusanya. Na kwa nini yule thaqulat mawazinu? Kwa sababu yeye hakuwa katika waliopata hasara kule katika Suratul Asr, katoka yeye. Sasa alisimama na iman, akafanya mema, tawasa bilhaqi, tawasa bisabr. Kwa hiyo automatic yeye mizani yake ikawa, mema yake yakawa mingi, kwa sababu katoka kwenye hasara, kundi la hasara, yeye hakuwa katika kundi la hasara. Huyu wa pili ambaye mema yake yamekuwa madogo, maovu yake yamekuwa mingi, yeye alibakia katika kundi la hasara.
Ima alikataa iman, au alikuwa nayo iman lakini hakufanya mema, au alikuwa na iman na akafanya mema lakini sabr, subira ilimshinda ikampelekea akaingia katika kukufuru. Labda mtu anajihisi imani yake, ana imani anafanya mema, lakini akapewa mtihani mdogo tu ikamshinda kusubiri akakufuru. Ya Rabbi, mimi kukuabudu kote huko unanipa mtihani kama huu na hii, akajiingiza katika hasara mwenyewe. Kuingia kule katika hasara kunampunguzia mema yake, kunamzidishia maovu. Kwa hiyo saufa taalamun thumma kalla saufa taalamun, unaikuta huko. Ukifika huko unapimiwa, unasahihishiwa pepa yako ya mtihani. Tumeletwa hapa kufanywa mtihani, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, kuwafanyia mtihani, kuwachuja yupi kati yao atakuwa na zuri zaidi katika matendo. Kwa hiyo pale inawekwa pepa yako, ndo mizani hiyo, inatiwa right, kapata, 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 kakosa, kapata. Mema maraiti yakiwa mengi division 1 unayo, na marongi yakiwa mengi division 0 ipo, ma F na mengine. Ukitaka A, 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 B, usimame liman, amalu salih, tawasi bil haqq, tawasi bil sabr, utapata. Ukitaka ma F na ma 0, endelea kushughulika na michezo. Yaani, chukua mfano huo wa wanafunzi wanaosoma, yule ambaye anasoma anapitisha juhudi na yule ambaye anakwenda kwenye mipira na michezo na nini na nini, alafu hapitii, hafanyi revision. Nani kati hao anategemewa kufanya vizuri? Bila shaka yule anapitisha juhudi, huyu atakuwa mipira yake na nini yake haitomfaa kwa sababu hajapitisha juhudi, sababu ya kufaulu. Ni sawa sawa na hawa ambaye mizani yake ilikuwa nzito kwa mema na mizani yake mwingine ilikuwa nyepesi kwa maovu mengi. Huyu wa kwanza akapitisha juhudi, huyu wa pili hakupitisha juhudi. Kwa kila mmoja atapewa matokeo yake. Kwa hiyo aliofaulu ataenda michipuo, na aliyokuwa hajafaulu ndio itakuwa mwisho wake hapo masomo, labda au ataripiti au atafanya vipi. Ummuhu hawiya. Nadhani nimefahamika hapo. Mahali wanauliza, je, mfano ikiwa marongi sawa na maraiti sawa? Allah subhanahu wa ta'ala asili yake Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kwa kutuadhibu. Hakutuumba ili atuadhibu, katuumba tumwabudu, katuletea njia. Yeye asili yake sasa hataki katupa kila njia ili asituadhibu. Mkinikosea tubu, hata kama umefanya uliofanya mimi napokea. Yote ya kuonyesha kwamba hataki kutuadhibu. Ikitokezea kama yako sawa kwa sawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatafuta sababu ya kumpitishia rehma yake mja huyu amuokoe. Kwa hiyo inaweza kuwa yako sawa na sawa, lakini hakudhulumiwa huyu, hebu tutafute kidogo. Huyu alidhulumiwa, shekhe mrejeshee jema lake. Naongezwa hivi inatafutwa sababu kwa rehma zake isikufike kule kwa uadilifu. Lakini kama kweli umedhulumiwa, unarejeshewa haki yako. Ilitokezea hivi, wana unapewa mpaka moja iwe juu ya mwenzake. Kwa hiyo tusimame hapa biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam, fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.